Moving forward, Bungoma Senator Wafula Wakoli, together with the Bungoma County Assembly, have vowed to work closely in ensuring they put to check Governor Kenneth Lusaka's government in ensuring residents receive quality services at the health centers. Margaret Tabo now reports.
Following an outcry by Bungoma residents due to poor health services, shortage of drugs and water across the country, Bungoma Senator Wafula Wakoli has promised, while addressing the media after a meeting with Bungoma County Assembly Committees of Health, that he will ensure Bungoma health facilities have enough drugs.
Tukipiga kurunzi katika zahanati mbalimbali za kaunti ya Bungoma, 90% hazina mtiririko wa maji ya kutosha kuhakikisha kwamba wagonjwa na wanaoishi maeneo ya hospitali hizi ama zahanati wanafurahia matunda ya maji na serikali. Na nyinyi wote mnajua fika kwamba serikali iko na mashine ya kuchimba maji. Haipaswi hospitali zetu zikose maji ambayo wananchi na wagonjwa watatumia wanapopata matibabu. Hilo tumejadili na kamati ya afya na hivyo wameamua na tumekubaliana kwamba tutafanya hiyo kazi. Jambo la pili ambalo pia limetushtua sana ni baadhi ya zahanati ambazo tuko nazo na hospitali hazina madawa ya kutosha. Madawa wagonjwa wanataraji wawe nayo wanapofika pale, madaktari wanawaandikia aina ya madawa ya kutumia, lakini wanaambiwa nenda katika duka fulani uchukue dawa utumie. Na sisi tunajua fika kwamba Wizara ya Afya ina bajeti ya kununua madawa. Na mimi nimewaambia komiti hii kwamba cha muhimu kutoka sasa, kando na kufanya mikutano ya faragani, tunaenda kutembea nyanjani kuhakikisha yale madawa wanazindua mchana na usiku, hayo madawa lazima yawe katika hospitali za Bungoma. Na tumesema na tunawaambia iwapo kuna viongozi wasimamizi wa zahanati ambao madawa hayajafika, wajisalimishe mapema, waandike barua waije katika komiti hii na ofisi yangu kwamba madawa yaliletwa, yamesafirishwa maeneo mbali, lakini kuna upungufu fulani.
Senator Wakoli has vowed, together with the County Assembly, they are going to work closely to ensure they check on Governor Kenneth Lusaka's government in order for the residents to receive quality services at Bungoma health facilities. Senator Wakoli has also said that the committee should look for a way of reducing the burdens of those withheld at county hospitals because of them not being able to clear their bills.
Lazima tutunge sheria tuhakikishe wale maskini hohehahe ambao wameshikwa katika hospitali zetu zaidi ya miezi miwili mitatu, lazima tuonee huruma, lazima tuwaonee kafara, tuhakikishe kwamba kuna mbinu zinazostahiki ziwekwe ili wao pia mzigo wa gharama upunguzwe.
And what are the views of residents about this issue?
Ukienda katika ni gari ya ni hospitali hapo unaweza pata dawa, lakini ndio huko hakuna dawa, hakuna. Mtu anachukua dawa na peleka chemist yake.
Reporting for Tandao News Outlook, I'm Margaret Tabu.